Vipo na walishaomba mkopo, na hilo kweli lilikuwa jambo la maana tulizungumzie.
Vipo vimeshapata.
Wameomba mkopo muda mrefu, lakini hakuna kinachoendelea.
Sasa hizo hela hazionekani, haturudishiwi. Hizo hela zinaenda benki, wengine wanaenda kunufaika. Sasa tunashindwa, shida ni nini?
Ni mwendelezo wa update kuhusiana na ziara adhimu kabisa aliyoifanya mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa anayeiwakilisha wilaya ya Butiama, lakini pia mzee wa baraza la wazee mkoa wa Mara CCM Mzee Wambura Kishamuri. Miongoni mwa mambo ambayo aliyafanya katika ziara yake hiyo ni kuchukua baadhi ya changamoto zinazowakabili wananchi wa maeneo husika ambayo alikwenda kufanya ziara, changamoto ambazo anakwenda kuziwakilisha kwa mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi, ambapo changamoto hizo zilizungumzwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya katika kikao ambacho alikifanya Mzee Wambura Kishamuri na wajumbe hao kwa ajili ya kuwashukuru wajumbe hao, lakini pia kumwombea mwenyekiti wake kura pindi ifikapo mwaka 2025. Na hivi ndivyo ambavyo wajumbe hao walizungumza changamoto. Sikiliza hapa, tazama kwa umakini kuanzia mwanzo hapa hadi mwisho, kisha weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Na hii ilikuwa ni ziara ambayo Mzee Wambura Kishamuri aliifanya siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024, hapa akiwa Iramba, kijiji cha Kitaramanka.
Haya mengine mengi mimi nimeandika, mimi kazi yangu ni kuandika na kuangalia jinsi kinavyofanyika. Kwa mfano sasa hivi swala la ajira limekuwa ni tatizo la kitaifa, ndio maana wameanzisha makundi mbalimbali, makundi ya kina mama, makundi ya vijana na wasiojiweza. Mkopo upo, naona kwa sababu ajira sasa hivi, mwenyekiti, sasa hivi ukisikia wana graduate wanaita kwenye kuhitimu, kama ni chuo kikuu wanahitimu watu 1000. Chuo kikuu hiki sasa tuna vyuo vikuu karibu 20.
Kimoja.
Kwa hiyo wakiwamwaga humu utashangaa, lakini sasa wameamua kuwawezesha. Tatizo ni namna gani wanaweza wakaunda makundi haya, kundi la kina mama, kundi la vijana, kundi la wasiojiweza. Kuna watu wale wa maendeleo ya jamii, wale ndio kazi yao. Kwa mfano wilaya ya Butiama, sijui kama hapa kuna kundi la mkopo
Wilaya ya Butiama wamo, lakini hapa Kitaramanka naamini kuna vikundi vipo na walishaomba mkopo, na hilo kweli lilikuwa jambo la maana tulizungumzie.
wao, vipo vimeshapata.
Wameomba mkopo muda mrefu, lakini hakuna kinachoendelea. Wameenda wilayani, kila kitu wameshafungua akaunti, wakishakamilisha kila kitu, lakini sasa kila wanaenda, kila wanapoenda ni kuharibu nauli zao ambazo zinaonekana hazina faida. Na mimi tangia mwaka gani Fatima mnafuatilia
Mpaka wamekata tamaa.
Na kwa hiyo hakuna hicho kikundi ambacho amekata tamaa cha kina mama,
Kwa 2020 Cha kina mama
cha kina mama
cha kina mama.
wameenda Butiama mpaka wamechoka, wamekata tamaa, bora tuache, tunazidi kuharibu hela.
wameenda Butiama amechoka, yani wasema sasa hii bora ni hii ni shida. Gharama wanazotumia kwenda kule ni bora ambazo hata wangekaa wakaendelea kuzalisha ndani ya kikundi chao.
Okay.
Alafu
Lakini juu ya hilo tena kuna, ngoja niseme kidogo. Kuna huyu afisa ogani alitupatia maelekezo kuhusu hilo swala la mikopo. Unaona? Alisema inatakiwa tusajili upya kwa kutumia namba za NIDA. Unaona? Sasa akasema na huo usajili wenyewe unatengenezwa kitaalamu zaidi. Alikuja akatupatia pale mafunzo na akasema tayari mafungu ya pesa yapo oni. Kwa hiyo ni sisi tu tufuate yale maelekezo aliyokuja nayo bwana shamba kama ndio msimamizi wa vikundi kata hii ya Selous. Kwa hiyo hilo ndo tunalifanyia kazi.
Aha.
Tusilibebe sana maana tumeshapewa maelekezo hivi karibuni.
Haya, wakaja hapa wakatusajili tena, tunatoa hela, wanatusajili namba za benki, tukatoa 10,000 10,000, wanatusajili, wanakuja wanatukagua.
Basi kama mimi hapa nilikaguliwa, wakaona na nyumba yangu, wakaenda mpaka kule nyumbani. Basi lakini baadaye walijikusanya kikundi cha ufugaji, na mimi nikasema na mimi ni mfugaji niwemo. Akasema nyie mnafanya biashara, msubiri mkopo yenu itakuja. Basi tangu mwaka jana, ilikuwa mwaka jana mwezi kama wa tatu hivi, wakawapa, yani walichagua wanaume ndio waliopewa hela, lakini sisi tukafuatilia mpaka wilayani, tukafuatilia, lakini ikashindikana. Kila siku naenda ni hivi, naenda ni hivi, naenda ni hivi, mpaka wale wafugaji wakasema hivi, msije mkafikiri kukopeshwa hela ni bure, mtaharibu nauli mpaka mfanye nini, mchoke. Hapa kinachotakiwa ni hivi, bila hivi yani jina haliingizwi, mtazunguka hapa mpaka mtarudi. Na kweli tulizunguka, wengine wakaenda wakakata maleseni, wakakata TRA, lakini hamuna watu hawajapewa mkopo. Sasa tukasema labda hii mikopo ina watu inaochagua na kuna watu inaoacha. Sasa tukashindwa mpaka sasa hivi hata yani mwingine alikuja akatuita Kiagata. Si tulienda Kiagata? Tukaenda tukatoa hela, tunaharibu hela.
Robi Samuel.
Anaitwa Robi Samuel. Wakasema wametoka wilayani, tukaenda tena wakatusajili upya. Tofauti na wale waliotoka tena wilayani wakatusajili tena, tukaenda tukasajiliwa. Sasa tunajiuliza hivi hao watu wanakuja kuchukua hela, wanakusanya mamilioni ya hela, wanaenda kukopesha watu wengi 10,000 10,000.
Ina maana usajili 10,000 10,000 na watu tulikuwa mamilioni ya watu, 10,000 10,000 ni lazima msajili kwa njia ya
Sasa hizo hela hazionekani, haturudishiwi, hizo hela zinaenda benki, wengine wanaenda kunufaika. Sasa tunashindwa, shida ni nini? Ndio hivyo.
Hayo majibu hasa huwa yanatolewa na nani? Hayo majibu yenu.
Sasa nani atatutolea wakati wanatuambia wako wilayani wanatuachia namba?
Wale wanaokuja kuwaambia kwamba mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, ni wakina nani?
Wanatoka wilayani.
Yeah.
Wanatoka wilayani kabisa wa benki.
Yaani iko hivi mzee wangu, wale watu naamini ni benki ya NMB.
Hao ni benki.
NMB walipokuja ina maana waliambiwa na wakina Robi Samuel, hao ni wale wajumbe wa UWT naamini.
Mm. Mm.
UWT wana ni wao wajumbe wa viti maalum.
Hata hiyo
Kwa Kiagata.
Kiagata.
Sasa na kuna madiwani hao wa kata yetu ambao wanashikilia na kata yetu hii, akiwepo huyu mama wa Kiagata kata ya Nyemangi.
Mm.
Sasa wao walihamasisha vikundi ili vile vikundi wale waende wafungue akaunti zao benki, ili sasa baada ya kuwa wamefungua zile akaunti watengeneze vikundi wakopeshwe, lakini wakapewa option nyingine kwamba inawezekana ukapewa mkopo wewe kama wewe,
Mhm. Mm. Mhm.
Wewe.
lakini baada ya kuwa wameenda wakafungua zile akaunti zao wakabeba na imana, kufungua akaunti lazima ulipie gharama ambayo ni shilingi 10,000.
Mhm.
Sasa tangia mwaka jana kilichofuatia hakieleweki, wakawaacha kama walivyo.
Mhm. Au mkuwauliza wale waliowashawishi kufanya hivyo? Mm.
Mfano wa Robi Samuel kuwapata sasa hivi si ni watu ambao wako wilayani, na mimi unamfahamu Robi.
Yobi ni yupi?
Kuna ni wa UWT, ni mjumbe wa na yeye
Wa UWT.
Yule mjumbe wa mkutano mkuu taifa anaitwa Ruby Samuel, anatokea UWT wilaya ya Butiama.
mjumbe wa mkutano mkuu taifa na yeye. Sasa yeye walihamasishwa wakaja kuhamasisha vikundi, lakini baada ya kutoka sasa wamefungua akaunti zao. Sasa jinsi ya kupewa mkopo hakuna aliyekuja tena kuelimisha. Sasa imerudi hii inayokuja ambao wanakuja kueleza wakina maafisa ogani hawa ni vikundi sasa, acha ile ya moja kwa moja ya benki.
Mm. Ah.
Wanaokuja kueleza hawa ni ya vikundi kama vikundi, lakini ya kutokea NMB haijulikani.
Sawa, mimi nimeyasikia, lakini mengine ni maelezo ndiyo sio ya kina. Mtu anapokupeleka pale alafu baadaye tena anakuacha.
Ndiyo.
Eh. Sasa huyo Robi huyo mimi ni kata gani yeye?
Robi yule atokea kata ipi?
Ile dada ni mwakilishi wa UWT taifa.
Ni mwakilishi wa UWT taifa he.
Anatoka kata gani?
Atakuwa anatokea kata za huku.
Yule nahisi ni kati ya Kiabakari.
Wilayani.
Kata za huku yani ni Kiabakari, lakini pia na katibu wa UWT si alikuwepo? Katibu wenu yule. Sikira katibu alikuwepo.
Basi niko simeelewa, nadhani nimeelewa mimi.
Wanakuja wanakusanya hela kata nzima, alafu wanaenda tarafa nzima, alafu wanaenda hela Nyingi, alafu wanaenda mazima.
Sio kata, tarafa. Tulikuwa ni tarafa kwa siku hiyo. Na
Mimi ya kwangu karibu nimeshayapata.
Lakini kidogo mzee wangu, kabla hujaendelea, kidogo nikukatiza hapo, niombe kitu kimoja, kwa sababu vitu hivi vinarekodiwa na vinaenda kuwekwa mtandaoni, watu wavione. Maana sasa tulikuwa tunakiomba, najua mimi kama katibu huwa nakaa sehemu zingine nafika nasema, wanasema meno ya mbwa hayaumani. Mfano tunaowataji moja kwa moja hawa ni viongozi wetu. Sasa wale unapaswa uende wewe kama wewe uwatafute, uzungumze nao wakupe picha halisi.
ongee nao.
Maana inaweza ukashangaa. Sasa aliyoko China akakandamizwa kikweli kweli. Maana sio unaweza kusema Sirori Simba anakotushtaki mpaka wamerusha mitandaoni. Sasa ngoja tuwafanyizie waone.
Ni kweli.
Tukapotea kabisa. Kwa hiyo niombe sana, maana tunatofautiana tata kuki.
Mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo niombe sana hayo. Bahati nzuri mwandishi wetu yupo anafahamu, ni mtaalamu. Kwa hiyo vitu vingine asante.
Basi chama mimi kwa hapa ni kama nimefurahi kuwakuta.
Tunashukuru.
Na nimefurahi kuwakuta, alafu nawashukuru mlivyonibeba kanifikisha hapa nilipo.
Kweli.
Sasa nikishamaliza kushukuru, siku nyingine sana nitapita, msishangae.
Ni kweli.
Alafu mimi nawashukuru kwa kweli.
Sawa.
Kwanza nimefarijika kuwapata. Leo ilikuwa niende Buruma, nikaambia ngoja kwanza nimalize ziara ya hapa nione itakuweje.
Sirori Simba kwanza.
Mimi nawashukuru sana kwa kweli.
Asante.
Nawashukuru mwenyekiti, nadhani nikushukuru sana.
Asante.
Na kazi ya chama ndiyo ya kwanza, kama nilivyokushasema hapa.
Ni kweli.
Kwenye uchaguzi hatutaki mambo ya mzaha. Kama tumepata mwenyekiti wetu amepita bila kupingwa, ndio zinatakiwa ziwe, kama ni 10 zote ni ndio, kama ni 2 zote ni ndio, ili tushike dola. Mwenyekiti, yeye ya kwangu imefika mwisho.
Huyu amekuja kwa ajili ya kazi ya chama. Amekuja amemwombea mama kura, na naamini tumesema kwa pamoja, kwa sauti moja kama wanakitaramanka kwamba kura lazima tumpambanie mama kwa iwe kwa damu iwe kwa nini, tutampambania mama ili aendelee na kazi yake. Sasa ndiye aenda kushika nafasi yake kihalisia, ashike kwa nafasi yake. Sasa mama kama mama kwa miaka yake anaianza sasa halisi. Tuache miaka ya kikatiba aliyoishika na miaka ya mzee ambaye ni marehemu. Tunataka mama arudi kwa nafasi yake ili aweze kushinda kwa kishindo na akitetee chama na serikali kwa ujumla na ijenge nchi yetu. Maana mama nilivyoona kwanza kwa sisi, hata sisi wana michezo wenyewe tumefarijika. Kuna goli la mama ambalo hatujawahi kusikia kwenye nchi yoyote ile. Tunapofunga goli mechi za kimataifa tuna goli la mama. Kwa hiyo ni mama ambaye anakuja vizuri. Kwa hiyo tumpe sapota mama yetu ashinde kwa kishindo, basi tuendelee kupata na hiyo nafasi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mzee wangu mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa na mtaalamu wetu mwandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kufika kwenye tawi la Kitaramanka, na mwenyekiti wangu nikushukuru kwa kutii wito huu. Ni jambo la ghafla, lakini mmetii, mmefika kwa muda mwafaka. Niombe sana mzee wangu, tumuombee huko anakozidi kwenda, basi Mungu amtangulie afike salama na aweze kurudi nyumbani salama kwa ajili ya majukumu mengine ya kitaifa. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, niombe kwa heshima na taazima usimame uweze kutuonyesha kikao hiki kifupi. Basi.